Tupo kwenye kuangalia hii hazina katika historia. Hasa bado mimi nipo kwenye yale mambo manne.
Yale mambo manne: ukoloni, ehe,
Yale mambo manne kuwa ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa, au niseme dini zimetuvuruga.
sawa, zimetuvuruka tukavurugika kweli, sawa sawa,
Yes, ukweli unatuogopesha, lakini uongo unatuendesha.
Unatuendesha sawa,
Yes, kwa sababu mtu mweusi mwambie ukweli atakukatalia na atakupinga mpaka kesho na kesho kutwa, na jambo unalomwambia ni la ukweli kabisa, lakini atakuita wewe ni shetani.
Mpaka kesho, ehe, Alafu linamuhusu yeye, alafu anabisha
Yes, linamhusu yeye, historia yake bado anabisha. Kwa hiyo leo bado nataka niendelee kuangalia hasa kwenye kipengele cha dini.
dini, ehe,
Dini ni chombo kikubwa sana ambacho wakoloni walikitumia na bado wanaendelea kukitumia mpaka leo kumfanya mtu mweusi aendelee kuwa duni na masikini.
Sawa, mpaka leo ah. Eh. Eh.
Yes, kwa ndo maana sasa utakuta kwenye zile sehemu ambazo zinadai kuwa mtu mweusi ni matokeo ya laana ambayo mzee nani huyu alikuwa mzee Nuhu, mtoto wake alipomcheka akamzaa mtoto mweusi. Kwa hiyo umeanza kufundishwa kuanzia ukiwa mwanzo kuwa wewe ni matokeo ya nini? Ya laana. Na watu tunapoongelea ukoloni wajue kabisa ukoloni uliletwa na nani. Lakini hiyo Bwana Deogratias Festo haina maana kuwa tuna chuki na wazungu. Hapana, wala hatuwachukii wazungu, kwa sababu nilikuambia ukoloni ni ideology.
Eh, eh. Eh.
Ukoloni ni itikadi.
Sawa.
Tunachokichukia sisi ni itikadi iliyotumika kututawala.
Sawa.
Unaona, mfano kuna itikadi ya ubepari, unaona kuna hizo itikadi za kitumwa, kuna hizo itikadi sasa za kikoloni, ndizo tunazozipiga vita kuwa okay, si tumekuwa huru. Kama tumekuwa huru, basi tuondokane na nini? Na hizo itikadi za kikoloni. Kwa hiyo mtu asije akachanganya hapa. Hasa mbona nyinyi, maana mtu mmoja aliniuliza, mbona nyinyi mnawachukia wazungu? No, hatuwachukii wazungu sisi, hapana, ila tunachukia ideology, tunachukia itikadi ambayo ndio imetufanya sisi tuwe masikini, kwa sababu mimi na mzungu hatuna tofauti.
Eh, eh. Eh, eh. Eh. Itikadi zile. Sawa. Sawa.
Umeelewa? Kwa sababu yeye ana damu na mimi nina damu, na damu wote kwa bahati mbaya ukiikata zote ni damu nyekundu.
Nyekundu.
Huwezi ukasema yeye ana damu ya dhahabu, hapana, au ambayo ni gold liquid, hapana, ni binadamu wenzetu hivyo.
Eh, eh. Sawa.
Lakini tunaongelea sasa ile mifumo ambayo ilikuwa imetumika katika kulikoloni bara la Afrika, katika kulitawala bara la Afrika, kama jinsi ambavyo tunavyojua.
Sawa.
Kwa hiyo mtu asije akanukuu vibaya akasema nyinyi labda tuna, hapana, hiki kipindi hakipo kwa ajili au hatuko hapa kwa ajili ya kujenga chuki, hapana. Sasa kumbuka, kitu chochote kinachokutisha huwa kina nguvu na kuliko kitu kinachokupa faida. Kitu chochote kinachokutisha kina nguvu kuliko kinachokupa faida, na dini zipo ili kututishia.
Eh, eh. Ah. Kwa dini zipo kivipi mwalimu?
Yes, ili kututishia. Kivipi? Nitakupa mfano hapa.
Ehe, sawa.
Mfano umekuwa ukisikia na watu wakiwa wanaongelea sana kuhusiana na mambo ya jehanamu, namna yalivyo.
Eh. Eh, eh.
Yale mambo hayakupi wewe amani.
Na na promote sana wale.
Yale mambo ndiyo, na hiyo jehanamu
Ehe. Na jinsi kulivyo. Yaani kama vile ushafika huku mwalimu.
Ndiyo, umeona na jinsi kulivyo, kuna mafunzo sio yanaingilia mgongoni, lakini tunajua kabisa kuwa jehanamu hatukuumbiwa sisi binadamu, hapana.
Ehe. Eh, eh. Sawa.
Jehanamu aliumbiwa shetani, ila shetani naye kwa sababu anaona sasa nitaingiaje mwenyewe, shetani amechukua, yes, wafuasi, ndio amechukua ule usemi wa Kiswahili ule unaosema msiba wa wengi ni sherehe.
Ah. Ah, anatafuta watu, anatafuta wafuasi wake. Sawa. Eh. Ehe. Ni sherehe.
Kwa sasa nitaingiaje mwenyewe na haya mapepo tu nilio, kwa lazima nianze kuwadanganya wanadamu ili wamkatae, yes, wamkatae muumba wao, ndio tuingie jehanamu.
Tuingie wote. Sawa.
Lakini purposely kabisa jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya binadamu.
Ah.
Lakini dini, angalia namna inavyokuambia na kukuonyesha ulivyo na dhambi. Okay, tukiachana na hilo, tunapoteza muda mwingi sana kuwafundisha watoto wetu kuwa dunia ni chumba cha dhambi, dunia ni chumba cha mtihani, sio mahali salama kwetu.
Mhm. Eh. Sawa.
Hao watoto wetu hawa, malezi.
Eh.
Na hapa nitaongelea kuhusiana na malezi. Wakati wenzetu wanawafundisha watoto wao jinsi ya kuitawala dunia, wanawafundisha watoto wao kuwa hakuna sehemu nyingine salama zaidi ya hii dunia tuliyopewa na Mungu.
Eh. Wenzetu huko sisi.
Ndio wazungu kule wanawafundisha watoto wao namna ya kuyatawala mazingira.
Mhm. Sawa.
Sisi huku tunawafundisha watoto wetu dunia ni uwanja wa dhambi, Dunia ni chumba cha kifo.
Ehe, ehe.
Dunia ni tambara bovu, kitembea linachanika. Sasa unaona hapa hatuwezi tukafanana na wao kwa sababu ukumbuke, lakini hii yote inakuja ni kutokana na dini.
Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukafurahia maisha, hatuwezi tukaenjoy namna maisha yalivyo, matokeo yake yatakuwa ni haya. Sasa kuna vitu vingine ambavyo hata viko kwenye jamii ambavyo tumeanza kuvichukulia kama ni dhambi kwa sababu tu ya dini na kuambia hiki kitu ni dhambi.
Dini hiyo inakucontrol.
Yes, dini ndio, ndio, ndio.
Fanya hiki, ukifanya hiki ni dhambi, usifanye hivi.
Ndio, kwa sababu ni msingi ambao ulikwisha kuwekwa tayari na wakoloni.
Sawa
Umeona sasa, ujue wazungu ni wajanja sana. Niliwahi kuongea hapa kwa wazungu ni wajanja sana, walituletea dini wakachukua madini, sasa wanajenga kwao.
sawa.
Umeona, sisi wakatuambia twende mbinguni, ili wao wanajenga nini? Wanajenga hapa.
Kuna mwalimu, kuna ile nyingine ulisema kwamba sisi tuendelee kufanyaje?
Kuangalia juu. Yani tumaini letu liko juu mawinguni, lakini wao tumaini lao liko hapa. Sasa kumbuka, wakati sisi tupo bize kujiandaa na siku ya mwisho ya Kiyama, wenzetu wapo bize kufanya maendeleo na kuendelea kututawala.
Kwenye mali. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku atakayetawaliwa atakuwa ni mtu mweusi, kwa sababu yeye huyu amefundishwa vitu ambavyo havipo, kwa sababu tumefundishwa utamaduni wa watu wengine.
No.
Imechukuliwa historia yetu wakaichukua wao, wakatutungia historia nyingine ambayo historia hii sasa matokeo yake yote ni katika kutubana na kutukandamiza. Ndio maana unaona tumefundishwa kujichukia, tumefundishwa kuchukia utamaduni wetu kwamba sisi ni weusi kwa sababu tulilaaniwa.
Sawa.
Tumefunzwa kuchukia ngozi ya rangi yetu ambayo Mungu ametubarikia kwayo.
Sawa.
Nani ana ngozi nzuri hivi duniani? Deogratias Festo, wewe jiangalie ngozi yako hapo. Nani, hebu linganisha na ngozi zingine huko duniani.
Inavyopendeza.
Nani ana ngozi nzuri kama hii? Lakini tumejifunza, tatizo haliko kwenye ngozi, tatizo liko kwenye akili. Lazima tuweze kudili na nini? Na ufahamu kwanza.
Laki.
Tukiweza kudili na ufahamu tutaweza kujua. Kwa bila kujua kuwa hii ndio ilikuwa rangi pia ya manabii na Yesu Kristo mwenyewe. Hii rangi yetu hii, umeona, ndio maana hata Biblia inaelezea kwenye kitabu cha Ufunuo 1:14-15 inaelezea namna alivyo. Umeona, kwa hiyo ni mambo ambayo sasa lazima tuweze kuyaangalia kwa sababu tumelelewa hivyo, kwa sababu tumekuzwa hivyo, tumekuzwa hivyo, dini ikiwa inatuambia hivyo. Je, tutawezaje kujiondoa sasa kwenye huu mnyororo wa dini? Ndio maana nanukuu bado kauli ya bwana mmoja huyu mwanasayansi alikuwa anaitwa nani? Jina lake tena linanitoka. Alisema uwezo ukatatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza. Albert Einstein.
Yes, ndio.
Yes, Albert Einstein ndo aliwahi kuongea kwa uwezo ukatumia matatizo yale yale yaliyotumika kutengeneza matatizo, yani ukatumia njia ile ile kuyatatua.
Nakumbuka yes. Ndio.
Sasa kama dini ndio imetufikisha hapa, je, tutumie njia gani basi kujiondoa hapa na kujitoa hapa? Na ukumbuke dini ililetwa makusudi kabisa, wasemaga makusudi kali kwa ajili ya kumtawala mtu mweusi.
Kulikuwa ndio kusudi kubwa.
Yes, ndio kusudi kubwa, kwa sababu ya kulainisha mioyo ya watu wa Afrika ambao ni wabishi.
Waafrika.
Sasa kwa maana yake unaleta naam, sana sana.
Kwa mwalimu sisi tulikuwa wabishi. Tulikuwa wabishi.
Mwafrika unamtawalaje sasa kwa mfano?
Kwa walikuwa kubali kutawaliwa kirahisi rahisi.
Walikuwa wakubali. Ndio maana sasa ikabidi waende wajipange kwa ajili ya kuleta nini? Kuleta dini. Alafu angalia, ilitumika dini ya Kikristo kumtawala mtu mweusi, na walivyoona mbinu kama zinashtukiwa, wakaingia kwenye dini ya Kiislamu kutengeneza makundi ya kigaidi.
Sawa.
Kwa sababu Muislamu ukimkuta Muislamu wa kweli sio gaidi, na watu wengine wamekalili kuwa Uislamu ni dini ya kigaidi, sio kweli. Yaani kwa sababu Muislamu wa kweli yani ni mtu anaishi kwa amani kabisa. Wewe umeenda Dubai, Dubai pale umewakuta Waislamu wale pale, umeona wale ni magaidi wale?
Kweli. Hapana.
Umeona kwa nini? Kwa sababu unajua wakoloni walikuwa na akili nyingi sana, na hizo ideology, hizo itikadi hizo za kikoloni zinaendelea mpaka leo hii. Ndio maana unakuta sasa, kwa mfano hii West Africa hii, hizi nchi za Afrika, yes, Afrika Magharibi, umeona kuna ugaidi mwingi sana, kuna Islamic jihadisti wako pale.
Afrika Magharibi.
Haya makundi ya Kiislamu wanajiita wanajihadi hawa, makundi kama vile Islamic State, alafu kuna kundi lingine tena hapa linaitwaje sijui juzi hapa, na lenyewe limeenda, watu wameshika silaha, wameenda hapo Burkina Faso kwenye kambi za kijeshi za Burkina Faso, wameenda kuzivamia Na kuua watu kama 100.
Sawa sawa.
Sasa ndo maana umeona hawa watu watatu wameungana pamoja. Juzi hapa wameungana. Hii ni Sahel States. Wanavaa gwanda tu hao. Hawana muda wa kuvaa suti. Umeona, wanakuambia it is better kuwa na kiongozi anayevaa gwanda za kijeshi kulinda rasilimali za Afrika. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana unaona wameungana hawa watatu kati ya Burkina Faso ambayo inaongozwa na Ibrahim Traore, Mali ambayo inaongozwa na Assimi Goita Na Niger ambayo inaongozwa na Ibrahim Tchiani.
Na Niger.
Huyu Ibrahim Traore ni captain. Huyu Assimi Goita ni kanali. Alafu huyu Ibrahim Tchiani yeye ni general. Kwa hiyo hawa miamba watatu wameungana kupingana na ugaidi unaoendelea pale ndani. Umeona? Kwa ndio maana nakuambia, maana watu wengine wanafikiria hivyo. Na mtu mmoja niwahi kumsikia anasema isingekuwa ni Uislamu tusingekuwa na magaidi duniani. Sio kweli. Kwa sababu Uislamu ni kitu kingine na ugaidi ni kitu kingine.
Ni kitu kingine. Sawa sawa.
Ndio maana Muislamu wa kweli sio gaidi na gaidi wa kweli sio Muislamu. Umeona? Ni kiukweli ndivyo hivyo. Kwa sababu hata kwenye kitabu hiki cha hii Qur'ani kuna aya mle ndani inasema kuua, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema kuua ni rahisi kuliko ni rahisi kuliko kuhuisha, bali Allah ndiye atiaye uzima. Sasa kama huyu Allah ndiye atiaye uzima, vipi tena akwambie wewe nenda kaue watu? Kwa unakuja kugundua ni makundi tu ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kudili na eneo fulani ambalo lile eneo labda lina mali pale. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Hebu peleka na nini na hivi na hivi. Kwa matokeo yake anakuwa ndio. Na makundi haya ndiyo yaliyokuwaga yamemuondoa Colonel Muammar Gaddafi. Haya makundi haya ya kigaidi ambayo yanajiita kama ni makundi ya nini ya Kiislamu.
Ya kigaidi.
Yes, kwa sababu pale unajua Libya ile ni Waarabu wale. Kuna haya makundi yakaletwa kutokea huko mbalimbali, maeneo mbalimbali, wakaanza kuandamana, wakasema tumechoshwa na utawala wa Gaddafi, ni wa kidikteta. Tunahitaji demokrasia. Basi wao wanaandamana hivyo, basi wakajua ni waandamanaji wa kawaida. Watu wakaenda wakamshtua sasa, wakamwambia mzee, hawa waandamanaji mbona wana AK47 wanaandamana nazo?
Silaha nzito.
Ndio, silaha nzito. Wana RPG, rocket propelled grenade. Mbona wanaandamana nazo?
Alafu useme ni raia.
Na useme hawa ni raia kweli.
Wametoa wapi hizi silaha hizi?
Sasa alipokuja kujichanganya mzee wetu huyu Colonel Muammar Gaddafi, akapeleka jeshi kudhibiti wale.
Shida ikaanzia hapo.
Basi. Hiyo ndo walikuwa wanatafutiwa hapo. Mataifa makubwa sasa yakaja yakasema ametumia nguvu kuwapiga waandamanaji. Lakini sitaki kuongea sana, lakini sio, unajua nchi ambazo watu wanaandamana na raia wanapigwa, mbona hatuoni wakiongea? Kwa sababu target ilikuwa ni Colonel Muammar Gaddafi. Kwa je, tutamngoaje pale? Ndio pale sasa baada tulivyo wamepeleka jeshi, aha, basi tunaenda kuwasaidia sisi waandamanaji. Naenda kaangalie demokrasia Libya waliokuwa wanaililia, kama kuna demokrasia pale. Ukuti nini? Ukuti demokrasia. Kwa hiyo haya yote sasa ndio mambo ambayo niko naongelea kipengele cha dini.
Alafu mwisho wa siku inabaki raia wa Libya wanabaki kuwa wahamiaji.
Ndio.
Wanaitwa wahamiaji haramu. Yaani wanatoka Libya kuelekea barani Ulaya.
Wahamiaji haramu. Ndio.
Alafu wakifika katika bahari ya Shamu ile, wakati mwingine wanazamishwa mwalimu.
Yes. Ndio. Na CNN waliwahi kufichua hayo mambo.
Wametoka nchini mwao.
Nini chombo cha habari nafikiri cha Marekani kile kiliwahi kufichua, kwa sababu walifanya utafiti wakaja kugundua wale watu wanazamishwa hiyo nini Mediterranean, wanazamishwa kabisa pale. Sasa hawataki wavuke upande nini.
Unaingiaje nyumbani kwetu wewe?
Kwa nini unaingia kwetu? Lakini nyinyi si ndio mlikuja huku mkatulia huyo ambaye alikuwa ni baba anatupa umeme bure, maji bure, anatupa nini bure. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hii yote nimeanzia ni kwenye dini. Ndio maana nimekuambia waliutumia nini dini ya Kikristo walipoona kama upande huu ambao ni upande mwingine. Kwa hiyo huyo ndio Colonel Muammar Gaddafi ambaye aliwafanyia mambo makubwa sana. Sasa hawa miamba hawa wamekutana hapo wapi? Hapo katika taifa la Niger. Niger pale. Na Ibrahim Traore pale amepokelewa, naona yeye ndio star zaidi kuliko hao wawili. Pale kila mtu alikuwa anamwangalia. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Sasa naomba niendelee hapa.
Sawa.
Bado tupo kwenye dini mwalimu.
Bado tupo kwenye dini.
Sawa mwalimu.
Yes, bado tupo kwenye dini kwa sababu nataka kuangalia nilisema nitaingia kwa undani zaidi tuone dini zilivyosaidia au zilivyochangia Yani sisi wa Afrika kuonekana hatuna akili, kuonekana ni wajinga, kuonekana ambao tunafikiria dhana.
Sawa. Zilivyochangia. Sawa.
Labda wewe Deogratias Festo, hapa tuko kwenye kipindi cha Hazina katika Historia. Kwa naomba niongee kihazina hazina.
Sawa sawa.
Wewe nani aliwahi kufika mbinguni akakwambia kuwa kule nimeenda nimekuta kuna barabara za dhahabu?
Hapana mwalimu.
Wakati Mungu amekupa dhahabu hapa, unatakiwa uitumie hiyo dhahabu hapa.
Sawa.
Umeona sasa? Kwa hiyo yote ni nini? Ni colonial minds ambazo zimeletwa na dini. Kumbuka waliopotoshwa wanaendelea kupotosha.
Sawa.
Yani watu waliopotoshwa kupitia dini na wao wanaendelea kupotosha. Nataka tuelewane hapa.
Fafanua vizuri mwalimu hapo.
Nataka nifafanue vizuri kwa sababu kumbuka waliotuletea dini pia walituletea mfumo wa kututawala kupitia hizo dini.
Sawa, sawa. Ehe. Aha.
Waliotuletea dini wakatuletea na mfumo wa kututawala kupitia hizo dini.
Sawa. Kupitia hizo dini, sawa.
Utanielewa vizuri hapa.
Ehe. Twende sawa mwalimu.
Unakutana na mtu anakutishia yeye ana theolojia.
Ehe.
Maana watumishi wengi ndo wako hivyo, na wengi sana wanaopinga hata mambo ambayo wakuta mfano haya mambo ya ukuu wa Mwafrika, si umeona hata nabii mkuu anayafundisha?
Ndio, ndio.
Umeona huwa anafundisha watu namna ya kufanya kazi, huwa anafundisha watu namna ya kujitambua. Umeona lazima uweze kujitambua, lakini utakuta watu wanaopinga wanapinga kwa sababu wana theolojia.
Sawa.
Sasa unakujaje kupinga na theolojia aliyokupa mzungu? Si unaelewa hicho kitu? Kwa sababu hiyo theolojia ni mzungu ndo ameitunga, kwa sababu ni mfumo alikuwa anakutungia, mfumo wa kuendelea kukutawala.
Kwa sababu nanyi wa Afrika ambao tunawatawala mtakuwa watumishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaleteni hii theolojia hii.
Theolojia hii hapa.
Na nyie mkishaipata mtaenda tena kufanyaje?
Mtaenda kuwafundisha wengine.
Kuwafundisha wengine.
Ndio maana nakuambia waliopotoshwa wanaendelea kupotosha wengine.
Sawa. Aha.
Kupitia nini? Kupitia theolojia. Na ndio maana utakuta watu wako bize sana kuwa lazima tuombe sana, hizi ni siku za mwisho.
Sawa.
Mimi sikatai, whatever, ni siku za mwisho, ni siku za katikati, za mwanzo, mimi sikatai. Lakini watu hawafanyi kazi, wako bize milimani kwenda kuomba. Umeona, na kazi mtu afanya anakuambia hizi ni nini? Ni siku za mwisho. Kumbuka ni theolojia. Au wakwambia hii ni theolojia. Ndio maana nasema hatutaki kuwatisha watu na theolojia. Jambo la msingi tunatakiwa sasa tuwape waalimu wanaofundisha kuhusiana na God's Kingdom Government, kuwapa nafasi wanaofundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu ili watutoe kutoka kwenye mikandamizo ya kidini, kutoka kwenye minyororo ya kidini ambayo tumefungiwa wapi? Tumefungiwa kichwani. Kwa hiyo unaweza ukajifikiria uko huru, lakini no, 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 hauko huru bado.
Kumbe umefungwa.
Umefungwa. Umeona? Na kitendo cha kukuonyesha kuwa umefungwa ni pale unapopinga mafanikio.
Aha.
Yani hiyo ni dalili mojawapo.
Kwa hiyo pia ni dalili mojawapo. Ukiona umefungwa ama ukiona unapinga mafanikio ama kuendelea kimaisha katika uchumi, basi wewe umefungwa.
Mafanikio, ndio. Ndio. Yes. Umefungwa. Umeona?
Umefungwa ufahamu.
Umefungwa ufahamu.
Sio vingine, ni ufahamu.
Kumbuka wazungu walitufundisha wakatuambia, Yesu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe au kama nafsi yako.
Sawa. Sawa.
Wakatuachia Biblia ili tuendelee kupendana. Sisemi kuwa Biblia ni mbaya, isipokuwa Biblia ilitumika vibaya.
Sawa. Aha.
Wakoloni waliitumia Biblia kurahisisha mchakato wa utumwa au mchakato wao wa kikoloni.
Sawa.
Kwa watu wanatakiwa walielewe hili jambo. Ndio maana katika kuelezea kuwa Biblia sio mbaya, nimekuwa nikikupa mifano. Kisu sio kibaya kikiwa pale jikoni, kimewekwa pale, lengo ni kukata nyanya na vitunguu jikoni pale, ukatekate nyama na nini ili upike.
Kwa matumizi ya jikoni. Sawa. Sawa.
Lakini ukikichukua kisu hicho hicho ukienda kumchoma nacho mtu tumboni, sio kuwa akichomi, kitamchoma, ila ndio mwisho wa siku utashtakiwa, kwa nini umeua? Unaweza ukaanza kulaumu kisu. Utalaumu akili ya aliyechukua kile kisu, anajua kisu matumizi yake ni jikoni, yeye anaenda kuua mtu.
Sio matumizi yake. Sawa.
Si unaelewa hiyo? Ndilo hilo sasa, hatulaumu Biblia, ila tunalaumu ile itikadi ya kikoloni ambayo ilitumika katika kufanya nini? Kuhakikisha mtu mweusi yani hawezi akapiga hatua. Ndio maana unaona wakaanza sasa kuchukua rasilimali za Afrika na kuzitumia kwa manufaa yao zaidi kuliko yetu. Za rasilimali huku zikachukuliwa kwao, wakapajenga vizuri kuliko huku kwetu kupitia rasilimali zetu, kumbuke. Na kama ukumbuke, wangekuwa kama kweli wana upendo wa kweli wa maana, mpaka sasa kuna watu wanasema hapana, unajua wao ndo wametuletea elimu na nini, tulikuwa hatujui kusoma wala kuandika. Ni kwa sababu huijui historia. Lakini ungeijua historia ungejua sisi ndio tuliwafundisha wao ustaarabu wa kusoma na kuandika mpaka hivyo walivyo.
Kwa walikuwa hawajui kitu wowote.
Walikuwa hawajui kitu chochote. Na wamshukuru pia mtu mmoja anaitwa Christopher Columbus aliyegundua Marekani. Huyo akagundua, anasema ilikuwa ni nini, aligundua akaipa jina la New World. Yani amediscover New World kwa sababu Marekani ilikuwa inakaliwa na Red Indians. Sasa wao kule wakiwa miaka hiyo, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, kwenye karne ya 12 13 wazungu na wao walikuwa na akili kama za kwetu hizi tulizo nazo sasa hivi.
Aha.
Namaanisha nini?
Sawa.
Wao matatizo yalipokuwa yanatokea walikuwa wanaomba. Wazungu hawa walikuwa wanaomba.
Sawa.
Sasa mwisho wa siku ikaja nini? Mwisho wa siku akaja mtu mmoja anaitwa Bwana Plato. Plato ndio akaja akawaambia hawa nini wazungu hawa wanafalsafa wakina Plato na wengine wakaja wakawaambia kuna mambo ya kuomba alafu kuna mambo ya kutatua, kwa sababu hizi ni changamoto na changamoto hizi lazima zitatuliwe kwa kutumia akili. Kwa ndio maana sasa unaona wenzetu kuanzia pale wakaanza sasa kuzitumia akili zao ipasavyo, wakaacha mambo ya kuomba. Kuomba tutaomba, lakini mahali pa kutumia akili tutatumia akili.
Tutumie akili. Sawa.
Kwa hiyo hiyo mbinu kwa sababu walikuwa wameijua na ilikuwa imefanya kazi kwao, ndio sasa ikaja ikahamishiwa wapi?
Kwetu.
Huku kwetu Afrika.
Sawa.
Mabaya yakitokea, shetani ameingilia kati. Mazuri yakitokea, Mungu amependa. Wewe hauwajibiki kwa lolote. Yani hauwajibiki kwa chochote.
Au wakati mwingine unasema tumwachie Mungu atafanya.
Yes, tumwachie Mungu. Kwa ndivyo hivyo. Kwa ndo maana nakuambia kama wangekuwa na upendo, wangetufundisha kwanza kutambua rasilimali tulizo nazo ili tuweze kugawana, wao wanufaike na sisi pia tufanye nini?
Tunufaike.
Tunufaike.
Sasa.
Lakini kwao kama mbinguni, kwetu kama jehanamu. Sasa hii inakuwaje kuwaje? Ila wao wananufaika zaidi kuliko sisi. Na sasa unajiuliza, huu upendo wa Yesu waliotufundisha mbona hatuuoni? Au ndo tunaibiana kwa kutumia kitabu ambacho kitabu hiki ndio kimegeuzwa kuwa silaha. Umeona? Kitabu hakina shida kwa sababu chenyewe kimejaa kanuni humo ndani za mafanikio.
Ndio.
Lakini mbona yani unajua sometimes sisi wa Afrika tunakuwa na ujinga mwingi sana kichwani. Kwa sababu mtu anakufundisha upendo, alafu huo upendo hakuonyeshi huo upendo. Unamwaminije huyu mtu? Kuna wazungu wenye nia njema na Waafrika. Hawa wanapigwa vita sana hata kwao kule. Yani wana nia njema kabisa na Afrika. Hata kule kwao wanapigwa vita sana. Ila wazungu ambao ni matapeli wanaoeneza ushoga huku na usagaji ndio kule wanasapotiwa vizuri. Na utaona wanapewa mpaka na vitu vingi na nini, wanapewa hela nyingi, nendeni mkanini, ili walete hizo ideology zao sasa, hizo itikadi zao.
Sawa.
Maana hapa nimesema hapa hatuongelei kuhusiana na jamii ya watu, tunaongelea kuhusiana na itikadi. Ndicho tunachokiongelea.
Itikadi. Sawa.
Sasa neno la Mungu ni zuri, ila waliotuletea imani hawakuwa na nia njema. Hii lazima tukubaliane nayo. We have to face it. Yani huu ndio ukweli wenyewe, na kama ukweli unauma basi utuume, iwe kama nini operation ili tutoke hapo.
Ili tutoke.
Kiukweli neno la Mungu ni zuri sana. Biblia ni nzuri sana. Yani unapoisoma Biblia yani unafunguka, lakini waliotuletea lengo lao halikuwa hilo, kwa sababu ukienda katika historia unakutana na bwana mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza wa Uingereza, anaitwa Sanani yule Sir John Hawkins. Yes, Sir John Hawkins. Na wao waliipokea Biblia lakini walikuwa hawajaielewa vizuri. Ila wakagundua kuwa Afrika watu wanampenda Mungu. Sasa kama wanampenda Mungu, hebu ngoja tuitumie hii. Na ndio maana unaona Sir John Hawkins miaka 1540 50 60 huku ni mtu ambaye alikuwa anajulikana Kama man of God machoni pa watu, lakini alikuwa ndio mtu alikuwa anaua watumwa.
Man of God machoni pa watu.
Man of God machoni pa watu, mtu wa Mungu, lakini ndio mtu ambaye ameongoza kwa kuua watumwa wengi, huyu Sir John Hawkins.
Sawa.
Sasa huyu mtu ambaye ametufundisha upendo unaopatikana katika Biblia, kwa nini tena aanze kuua watu tena? Alafu akija huko Afrika na kuuliza unaitwa nani? Naitwa Mlanda Mle. Utaitwa James kuanzia sasa. Unabatizwa, unaingia kwenye meli. Unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Mwakilembe. Amna. Kuanzia leo wewe utaitwa Yohana. Kwa unapewa majina. Huyu hapo Sir John Hawkins.
Ah, ndio ndugu.
Ndo huyu hapo huyo bwana. Alikuwa kijana mpendwa wa Queen Elizabeth wa kwanza pale Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Sasa angalia, sisi walituambia muamini Yesu uende mbinguni, achana na mambo ya dunia, haya yanapita.
Na mambo yake.
Dunia inapita na mambo yake.
Na mambo yake, mwalimu.
Wakati wa Afrika wanaachana na mambo ya dunia, mzungu akaendelea kupambania mambo ya dunia.
Ehe. Ehe.
Wakati tumeambiwa sisi tuachane na mambo ya dunia. Nakumbuka mpaka wimbo tulikuwa tunaimbaga zamani, kwa heri dunia na mambo yako yote, utaki maana hiyo ndio umefundishwa.
Asai. Si.
Sasa wakati wa Afrika wanaachana na mambo ya dunia, yeye mzungu akaendelea kuyapambania mambo hayo ya nini ya dunia, anaendelea kujichukulia rasilimali kutoka Afrika, anakazana kubuni teknolojia, anaendelea kujiimarisha kisiasa, kijeshi na kiulinzi.
Yaani mwalimu sawa.
Sasa swali la msingi la kujiuliza, kwani yeye mzungu hataki kuachana na mambo ya dunia ili naye asubiri kwenda mbinguni? Ndio swali ambalo tunatakiwa tujiulize.
Swali hilo.
Yeye hataki kuachana na mambo ya dunia ili asubiri kwenda mbinguni. Wenzetu wanafanya
Maana tulifundishwa ni anasa hizo.
nini?
Anasa za duniani tuziache.
Anasa za sasa kwa wao wameamua kwenda motoni.
Yaani wametuambia sisi ni anasa za dunia kwa mujibu wa jinsi ambavyo walivyotuletea dini kwamba ni anasa hizo.
Anasa za dunia.
Kwa na sisi tuko na akili hiyo hiyo kwamba ni anasa kweli, tuachane na mambo ya duniani.
Yes.
Sasa hapo tuko na ile imagination ya mbinguni, yaani akili yetu yote tukiingia hata kanisani tu
Inaangalia mbinguni.
akili yetu iko kule juu
Ndio maana nakuambia Bwana Deogratias Festo, Biblia sio mbaya, ila lengo la walioleta Biblia halikuwa lengo zuri.
kabisa. Sawa sawa.
Kwa sisi huku sasa, wapendwa, tunaishia tu kusema ile kama Paulo alivyosema, iwe kwa hila iwe vizuri, injili itahubiriwa tu. Injili kweli ilihubiriwa Afrika, lakini lengo halikuwa zuri.
Sawa.
Ndio maana mtu mmoja akasema kama Biblia ingekuwa ni nzuri, sidhani kama wangetuletea, kwa sababu vitu vizuri wao wanakaa navyo.
Kweli.
Sasa nafikiri waliamini, waliona. Ndio sasa
Tukiletea watu hii Biblia tukipeleka kule hii tutaweza kuteka mioyo yao.
yes, Yes. Sisi sio kwamba hatukuwa na Mungu. No, tulikuwa na Mungu tangu mwanzo, tangu awali inaonekana hivyo, kwa sababu Biblia yenyewe sio mzungu kaiandika.
Sawa sawa.
Yeye ameiendeleza tu na vitu vingine kuviboresha, vitu vingine kuvipunguza. Ukiongea hivyo kuna watu wanabisha kwa sababu ya theolojia.
Sawa.
Kwa sababu ya theology.
Imeshaingia tayari mwalimu. Na umesema kwamba waliofundishwa, waliodanganywa nao pia wanadanganya.
Umeona? Au waliopotoshwa wanaendelea kupotosha.
Yes, kupotosha.
Umeona? Ndio maana mtu mwingine atakwambia mimi nakaa kwenye hii Biblia.
Kae hivyo.
Kuna mtu mmoja aliuliza swali mahali fulani, nikawa namwambia habari hizi kwenye hii Biblia vitabu 66 huwezi ukapata. Akasema hapo hapo, usiende nje ya hapo. Mimi naona wewe ni mpinga Kristo. Lakini hajui hata historia ya Biblia haijui. Kumbe yeye mwenzangu amebeba dhana kichwani kuwa hii Biblia imeandikwa na ikaprintiwa na printer za mbinguni, alafu ika nini zikashushwa nyingi pale Israeli, ndo zikaanza sasa kusambaa huko.
Ikashuka. Ikashushwa.
Ambia hapana, ni mambo watu walikuwa wako duniani, yameandikiwa hapa hapa duniani, Mungu akiwaongoza. Sasa waliokuwa wanadamu.
Akiwaongoza watu wanadamu.
Sasa waliokuwa wanapangilia Biblia wakaona hivi vitabu, hebu ngoja tuvitoe vingine. Kwa ndio maana unaona tuna Biblia ile wanatumia Orthodox, na Orthodox asili yake ni Afrika, ndio hapo Ethiopia.
Oh.
Ndio maana unaona hawa wakina nani huyu Vasco da Gama. Vasco da Gama wakati anatoka Ureno, wakati miaka hiyo, wakati Yes, elfu moja na ngapi?
1400. 1400.
400, yes. Wakati anatoka kule Ureno, wakati anakuja Afrika, lengo pia lilikuwa ni kumuona bwana mmoja alikuwa anaitwa Pastor John.
Pastor John akiwa Afrika huyo.
Yes. Pastor John alikuwa ni yuko Ethiopia.
Sawa.
Ndio, lakini sasa kutokea Ureno ingekuwa ni rahisi kupita Afrika, I mean hii Mashariki ya Kati.
Sawa.
Lakini Mashariki ya Kati kuna vita vinajulikana kama Crusade War.
Enzi hizo.
Watu wanaofuatilia historia watajua hiki kitu.
Sawa, enzi hizo hiyo.
Enzi hizo. Kwa hiyo ikabidi wazunguke sasa mpaka huko rasi ya Tumaini Jema, wapande mpaka huku Msumbiji, waende mpaka huku Lamu, Mombasa, lakini they didn't make it.
Sawa. Nakumbuka.
Kwa hiyo hawakuweza kufanikiwa kufika huko kumuona Ethiopia huyu Pastor John, kwa sababu wao kule walikuwa wameambiwa Pastor John alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu, ambaye sasa walitaka wajifunze mambo mengi kutokea kwa nani?
Kuingia Ethiopia. Pastor.
Kutokea kwake huyu Pastor John. Kwa hivyo ni vitu vya msingi vya kuweza kuvijua. Lakini ukirudi nyuma kabisa, kuna bwana mmoja naye pia vile vile kutokana na ile Nicaea Conference iliyofanyikaga pale Rome, walimuita naye kutokea huku nini Kemeti ilikuwa ametokea, yes, hapo Misri hapo.
Sawa. Misri hapo. Sawa.
Ametokea Kemeti huyu aende awaambie, kwa sababu alikuta pale Warumi sasa chini ya kina Constantine the Great wameandika vitu vingi kweli, akavisoma vile vitu akawaangalia, akaishia kuwatukana. Akasema nyinyi ni wapuuzi sana, mbona mmepotosha sana, ukweli wa Mungu hauko hivi.
Oh.
Mmepotosha vitu vingi sana. Sasa wanamtukana mfalme wa dunia, akaishia kunyongwa yule bwana.
Oh.
Kwa nini? Kwa sababu ndio maana nakwambia historia inaonyesha Afrika tulimjua Mungu mapema kabisa. Ndio maana wazungu walipotaka kuweka mifumo ya kuabudu ilibidi wawaite, wawaalike na Waafrika wawepo pale, hebu nyinyi Waafrika tuelezeni haya mambo. Ndio unarudi sasa kwenye dhana ya Christianity, dini ya Kikristo. Ukirudi kwenye hiyo dhana unakuja kukutana sasa na nini? Na hawa Warumi kuwa walichukua hizi tamaduni kutokea Kemeti. Hata kama Kemeti walikuwa wamwabudu Mungu wa kweli, lakini walikuwa na mifumo ambayo imekamilika sawa sawa. Sasa walipochukua hii wakaenda nayo, wakaenda wakaiboresha na nini na vitu vingine, wakaamua sasa kurudisha huku na wanajua mambo mengi. Kwa historia iko hiyo. Sasa kama nilivyosema Bwana Deogratias Festo, kuwa tunatambua mchango wa wazungu wachache sana ambao wana nia njema kwa Afrika, ila wanapigwa vita sana ili wasiinue Afrika, kwa sababu hawa wamechimbua hata historia wameifuatilia, na baadhi yao hata wengine tunaweza tukawataja, historia inawataja. Marekani kule Marekani, ili mtu mweusi awe huru hivi alivyo, ni mzungu alihusika kumpatia uhuru.
Sawa.
Na mzungu huyu ambaye sasa akasema akakawa sasa anaenda kinyume na ile mifumo. Ambia no, hawa ni binadamu na wao. Ndio maana unaona pia waliohusika kuwapa uhuru wa Afrika, kuna wazungu ambao walihusika pale. Ndio hawa sasa wakawaambia wa Afrika, jamani, hii sasa inatakiwa mjitawale. Ndio Mwafrika sasa kuanza kuchukua hatua ya kutoka Marekani, wakasema sisi tunarudi kwenye ardhi yetu ya mtu mweusi. Ndio taifa likazaliwa la taifa gani hapa? Liberia.
Oh, Liberia.
Ndio, na ndio sababu mojawapo
Hivi lenyewe liko Afrika Magharibi.
yes, na ndio sababu mojawapo ya Liberia haijawahi kuwa colonized.
Kweli nakumbuka.
Umeona, hiyo ni kwa sababu hawa ni watu walikuwa wametoka wapi? Marekani, wakasema sisi tunarudi kwetu, lakini ni wazungu walihusika. Umeona, kuna wazungu ambao walihusika, wasema jamani tu. Sasa ukumbuke sasa hawa ambao wanataka kuinua Afrika, mifumo ile ya kikoloni haitaki, ndio maana inawapiga vita. Kwa hiyo mimi niseme tu kama hawa ndugu zetu wangekuwa wanatupenda kama wanavyojipenda, wasingejipendelea wao na kujinufaisha na rasilimali za Afrika bila kumnufaisha Mwafrika. Matokeo yake ni kumuua Mwafrika kama ao wenye hiyo mifumo ya kikoloni. Maana ndio maana nikasema ukoloni sio jamii. Ukoloni ni itikadi. Umeona, mfano mtu mmoja alikuwa ananiuliza anasema, mbona Vladimir Putin ni mzungu lakini mbona anaipenda sana Afrika? Umeona?
Kuna nini hapo eti?
Yes, kwa sababu ni itikadi. Ndio maana nakwambia ukoloni ni itikadi. Sasa ukiangalia Urusi wale ni wajamaa.
Ni kweli.
Yes, mifumo ambayo pia hata taifa letu limejenga.
Walikuwa na mfumo wa kijamaa na kujitegemea.
Yes, wa kijamaa. Ndio. Na hata taifa letu pia limejenga kwenye Misingi hiyo ya nini?
Jamaa.
Ya ujamaa. Lakini nenda kwenye mataifa ambayo yamejenga kwenye ubepari hapa Afrika, yanapata shida, na ndio maana unakuta kuna mataifa mengine tayari mataifa watu wako kwenye maandamano kwa sababu ni itikadi ya kibepari ndio imejenga pale, tofauti na itikadi ya kijamaa.
Sawa. Kijamaa, sawa sawa.
Ndio maana unaona kwetu huku, yani unaona watu wote wapo, yani kuna mtu ambaye ni masikini, kuna mtu anapanda hivyo hivyo, kuna mtu mwingine hivyo hivyo, wakati anakuja hivi, anakuja hivi, anakuja afu anakuja tajiri. Hiyo uweze ukaikuta kwenye mataifa ambayo misingi yake imejengwa kwenye kibepari.
Yana kibepari katika misingi ya kibepari.
Yes, unaona. Na sababu mojawapo Bwana Deogratias Festo, watu ambao hawajui historia ya East African Community kuvunjika, sababu pia mojawapo miongoni mwa sababu nyingi ilikuwa ni mifumo, kwa sababu East African Community ilikuwa ni nchi tatu ambayo kwa sasa ziko ngapi sasa?
Ziko, tuanze kuhesabu, ambao ni Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ipo Sudani Kusini.
Kenya, Rwanda, Kongo, Kongo, ndio. Ndio.
Nafikiri na zipo nane, zipo nane.
Saba. Saba nane.
Kama hata Ethiopia.
Yeah, yes, ziko nane.
Shaka zipo nane nakumbuka, zimeongezeka hivi karibuni.
Yes. Sasa hii ni East African Community ambayo imekuja kuundwa hivi karibuni.
Ndio. Lakini mwanzoni zilikuwa ni tatu.
Zilikuwa tatu.
Baadaye zikaja kuongezeka zile mbili, Burundi na Rwanda, yes.
Yes, na zilikuwa na nguvu kweli. Na lengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, East African Community hiyo sasa. Yes. Lengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kutaka tuungane hizo ziwe na rais huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa sababu wazee wetu wale waliamini kwenye umoja. Sasa Tanzania ni nchi ya kijamaa. Kenya ni nchi ya kibepari.
Sawa.
Inaongozwa na mifumo ya kibepari. Kwa sasa hapo ndio maana nakuambia factors pia mojawapo ya factors zilizopelekea ule umoja wa East Africa kuvunjika ilikuwa ni hivyo.
Oh.
Kwa ndivyo hivyo. Sasa kumbuka watu wanatumia dini kama kifaa chao cha kumtawala Mwafrika kimfumo. Yani unakuwa colonized kwa kupitia mfumo mfumo ambao wameuweka. Na mfumo huu ni nini? Ni dini. Ndio maana tunasema usitutishie na theolojia yako uliyojifunza kwa mzungu. Tafuta ukweli na kufanya utafiti wewe mwenyewe, usianze kutuambia tu nini, kwa sababu dini ni chombo mojawapo ambacho wakoloni walikitumia kuwafanya Waafrika wengi kuwa masikini. Ndio maana ya nini? Maana ya dini. Sasa tutajikwamuaje hapo? Tutajiondoaje hapo? Tutajitoaje hapo kwenye haya mambo? Ni kwa kwanza kurudi kwenye misingi. Tunarudi pale pale kwenye ile Zaburi inaposema kama misingi ikiharibika, mwenye haki huyu atafanya nini?
Ndio.
Ndiyo kweli una haki, lakini utafanya nini? Misingi imeharibika. Na imeharibikia wapi? Inaonekana kabisa ilipoharibikia ni kwenye swala la dini. Ndio pale sasa alipokuwa anakupeleka Kongo kwa nani, King Leopold wa pili alipokuwa anawaambia wale wa missionary wa Kiprotestant kuwa wafundisheni wa Afrika mkiwaambia kuwa heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Na ndio mafundisho ambayo tumeyashika mpaka leo hii.
Mpaka leo hii. Umaskini ni ticket.
Ndio. Na una tiketi, free ticket ya kwenda mbinguni.
Ukiwa maskini tu basi.
Kwa sababu Afrika umasikini ni tiketi ya kwenda mbinguni. Na ndio maana unaona leo hii wanaibuka wahubiri kupinga mitume na manabii wanaofundisha mafanikio na kuwaita hawa ni matapeli. Unaona kitu cha namna hiyo. Sasa there is no way huyu mhubiri atakuvusha wewe. Mwisho wa siku ataanza kukufundisha ile waliopotoshwa wanaendelea kupotosha. Mwisho wa siku atakupotosha uone dunia haina maana. Lakini ukweli ni kuwa Mungu alipotuumbia hii dunia aliikusudia hii dunia iwe mbingu kwetu sisi. Ehe. Sasa ile wao tuwaimbaga pambio, si nimeahidiwa taji mbinguni, hata nikifa nitatawala tena. Ukamtawale nani mbinguni wakati Mungu amekuweka hapa duniani? Ndio maana wakumbuka Nabii Mkuu aliwahi kufundisha hili somo kuwa ile yani makusudi ya Mungu kabisa, ile original idea ya Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu, original idea ilikuwa ni kuitawala dunia.
Nakumbuka. Ilikuwa ni kutawala.
Sasa wewe unaimba hapa, na ni nyimbo zinazosikiaga zinaimbwa kwenye misiba, sio nimeahidiwa taji mbinguni, hata nikifa nitatawala tena. Ni kujifariji tu. Kama umeshindwa kutawala hapa, ukamtawale nani?
Angalia wewe hata nini tu yenyewe Biblia inasema masikini huyu Lazaro alipokufa, yeye alienda kwenye kifua cha Ibrahimu, hana hata makao pa kukaa. Kwa nini aende kwenye kifua cha Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu yeye ametoa na kutoa mpaka akajijengea makao kule. Kwa hiyo unaona Biblia inaposema Yesu alisema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo.
Ndiko na moyo wake ulipo kuwa.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja alisema hivi, kwa sadaka za 500 200 hizi unazotoa ingekuwa ni kujenga na uhakika hata matofali 10 hayajanunua bado. Kwa sababu hizo sadaka za 100 200.
Mwingine alisema hivi, ingekuwa katika sadaka hizi za 100 100 200 200 hivi, yani kule mbinguni tungekuwa maskini omba omba.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo sasa hii yote ni kwa sababu tumekuwa programmed. Ni kwa sababu tumeoshwa akili kupitia dini.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio maana nikasema wao walipotuambia tuachane na mambo ya dunia ili tuangalie mambo ya kimungu, mbona wao hawakuachana na mambo ya dunia wakaendelea kufanya ya dunia? Kwa sababu walijua ili sisi huku tuweze kuendelea ni lazima Afrika, maana ndio mzalishaji wa rasilimali. Huyu Afrika ndio anayezalisha mali ghafi, ili tuweze kutengeneza vya kwetu, lazima yule tuweze kumfunga kwa njia yoyote ile. Ndio maana unaona ukoloni sasa ukisoma katika historia umegawanyika, yani kundi la kwanza walikuja ni nani? Explorers wale wapelelezi.
Wapelelezi.
Walipopeleleza taarifa wakarudisha kwao. Wamerudisha kwao, wakatumwa wafanyabiashara.
Wafanya biashara kwanza.
Kundi la pili yes, wakaja wakafanya biashara, wakakutana na upinzani mkubwa sana.
Nakumbuka mwalimu.
Ndio maana unakumbuka sasa kuna wale wakina Stanley, wakina David Livingstone.
Ndio, David Livingstone.
Inakuja David Livingstone.
Ndio.
Na Stanley ndo alikuja kumtafuta David Livingstone.
Kumtafuta.
Kwa ndo maana yes.
Kamkuta kule Zambia Chitambo kule sehemu moja kule. Sawa, walioendelea wala.
Ndio maana unakuta sasa Waafrika hatujifunzi ya kwetu, tunajifunza ya watu wengine.
Sawa sawa.
Unajifunza wakina nani, Vasco da Gama, wakina Carl Peters, tapeli huyu ambaye alikuja kufanya kusaini mikataba ya ovyo.
Kwa saini mikataba ya kilaghai.
Na watu historia inakuwa inapindishwa kidogo.
Ndio.
Wanadhani kuwa machifu wetu walikuwa wananunulika tu. Hapana, machifu walikuwa ni wabishi.
Sio kirahisi.
Walikuwa ni wabishi. Wewe unataka kusaini hiki, unataka nini? Nitakuja kukuletea hapa historia ya Carl Peters.
Ndio maana upinzani ukawa ni mkubwa.
Nilikuwa hii. Ndio. Ndio.
Walikuwa sio rahisi rahisi.
Walikuwa sio watu wepesi wepesi.
Sawa.
Nitakupa hapa historia ya Carl Peters, namna alivyolazimisha Zanzibar kusaini mikataba, yule chifu kusaini mikataba, na chifu alikataa, akaambiwa kuna meli zile pale tutawashambulia hapa sasa hivi. Afanyeje? Na pale kuna watu pale. Usi unaona? Kwa hiyo sasa hawa watu wabishi wa namna hii wakaja wakagundua mijitu ni mibishibishi.
Hatuwawezi hawa.
Haya, wakaenda wakaandaa sasa kundi la wamishonari.
Wamishonari hao.
Wamishonari sasa wakaja. Hatusemi wamishonari wote walikuwa na nia mbaya. Hapana. Maana hapa tunaongelea wale wamishonari ambao walitumwa purposely kabisa.
Hao ndo tuna sawa.
Ndio tunaowaongelea. Ndio ukumbuke nimesema tunaongelea itikadi. Maana hapa sio jambo la kumchukia mzungu. Mimi mwenyewe nawapenda sana wazungu. Sana sana, sio kidogo.
Na ni marafiki zetu.
Ni marafiki zetu hawa.
Kabisa.
Ni marafiki zetu.
Sawa.
Lakini tunachokiongelea ni itikadi iliyotumika, kwa sababu sio tu wazungu, hata kuna mijitu mingine ina rangi yetu, lakini na yenyewe ni mikoloni pia vile vile.
Sawa.
Unaona jitu linajiangalia lenyewe tu, unaona? Kwa sababu sisi tunaishi ile tunaita mifumo yetu ile ya Ubuntu. I am because we are. Kwa sababu sasa wale kwa mifumo wakaja wakatuletea sasa mifumo ya kidemokrasia. Hata ndani ya kanisa pia bado wakaja wakaleta mifumo ya kidemokrasia.
Na kanisani kumo kume mwalimu?
Ndio, ipo sana. Demokrasia kanisani. Yaani wewe ukiwa na swali uruhusiwi kuuliza. Na atakachoongea yule kiongozi ndio hicho hicho unachokifuata. Na hauwezi ukauliza, na ukiuliza unaambiwa wewe usimuulize Roho Mtakatifu wewe. Ni Mungu ndo mimi ameniambia hivi. Lakini unaona kabisa mbona huku anakotupeleka mbona siko? Umeona? Okay, labda nikuulize swali. Wale ambao makanisani kwao huwa wanaambiwaga kuwa huduma ya kinabii mwisho ilikuwa ni kwa Yohana Mbatizaji, wanamuulizaga nani wale? Si umeelewa hiyo?
Nimekuelewa mwalimu.
Wanamuuliza nani wale? Na uruhusiwi.
Na ndo huyo huyo sasa, kwa sababu amefundishwa, akija kwako ukianza kumfafanulia anakuambia hapana, askofu wangu mimi hajaniambia hivyo.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo ikaletwa nini? Ikaletwa kanisani. Lakini mfumo mwingine wa kidemokrasia kanisani, kwa sababu Mungu anachokiongea ndicho ambacho tunatakiwa tukifuate, sio tunaanza kufanya argument ya kitu alichokiongea. Mungu alisema asionekane mtu yeyote atakayekuwa au okay, nitumie hili, atakayekuja mbele zangu akiwa mikono mitupu. Manake ulete nini? Uje na sadaka.
Maagizo ya Mungu hayo.
Maagizo ya Mungu.
Sawa.
Huyo ni mfalme. Lakini sisi tumeingiza demokrasia kwenye hilo eneo.
Ehe.
Hapana. Kwa nini wachungaji watake sadaka? Kwa nini tumeingiza nini?
Ah.
Demokrasia kwenye jambo ambalo ni kingdom ile.
Demokrasia. Ufalme.
Ni ufalme.
Sawa.
Mungu aliagiza akasema asiwepo mwanaume yeyote alalaye na mwanaume mwenzake mfano wa mtu alalaye na mwanamke.
Maagizo hayo.
Maagizo ya Mungu. Hiyo ni direct order kutoka kwa Mungu.
Eh. Eh, hiyo ni oda hiyo.
Ndiyo. Lakini humu humu kanisani anasema hapana jamani, hata hawa mashoga tuwapende na wao ni watu pia vile vile. Sawa, ni ukweli, mimi sikatai tuwaombee ili utoke, lakini sio kuwa entertain.
Hiyo roho iwatoke.
No, lazima kufanya nini? Lazima kukemea kuwa hapana, ili alitakiwi likae hivi. Kwa hiyo hii ndio sasa demokrasia. Umeona? Kwa sababu Ubuntu sisi tulikuwa yani haina haja ya mimi ninufaike, wewe unalala njaa. Haina haja ya mimi nijilimbikizie, wewe una shida. Ndio hiyo Ubuntu sasa ambayo unaona hata umeona hii Ubuntu, mimi nasemaga hasa katika hii dhana hasa ya ukuu wa Mwafrika, nasemaga nabii mkuu anaiishi hii dhana.
Kabisa.
Kwa sababu yeye amekuwa ni sababu ya wengine kufanya nini? Kunufaika.
Kabisa.
Amekuwa ni sababu ya wengine kusaidika. Ni nini? Ni Ubuntu. Ubuntu ni neno la Kizulu.
Kizulu, Afrika Kusini.
Kutokea Afrika. Yes, maana kuna mwingine anaweza ndo akawa amesikia leo akawa anajiuliza Ubuntu ni nini?
Hii maana ya Ubuntu mbona sielewi? Si Kibantu hicho mwalimu?
Ni Kibantu hicho.
Sawa mwalimu.
Yes, kutokea kwenye kabila lile la Wazulu, Afrika Kusini.
Wazulu.
Ubuntu maana yake I am because we are. Yani mimi bila wewe I'm nothing. Yani mimi si chochote. Kwa niko hivi kwa sababu sisi wote tuko hivi. Nilitoa hapa ile, yes, na historia hiyo Ubuntu.
Mfano.
Huyo mzungu ambaye aliwaita watoto akawapa bakuli la pipi, alafu akasema na hesabu 1 mpaka 3 mkimbie, atakayekuwa wa kwanza lile bakuli ni la kwake. Watoto wako wengi zaidi ya 10. Kwa hiyo akahesabu 1 2 3. Watoto hawakuanza kukimbia mmoja mmoja, walishikana wote mikono. Wale watoto wote wakashikana mikono wakakimbia kwa pamoja mpaka kulifikia lile bakuli la pipi, wakalichukua wakaanza kugawana.
Wakagawana. Sawa.
Yule mzungu alishangaa sana, akawauliza hii ni nini? Wakamjibu hilo neno Ubuntu.
Ah.
Ndo hiyo nilianzia hapo. Wakamjibu Ubuntu. Ubuntu manake nini? Asema mimi nichukue bakuli nishinde peke yangu, nichukue ili bakuli la pipi niwe nakula wenzangu wananiangalia.
Wananiangalia tu.
Huo sio utamaduni wetu wa Afrika. Ndicho walichomjibu nani huyu mzungu. Sasa unasema eti wa Afrika hatuna akili. Hao watoto walipata wapi hiyo akili? Ni kwa sababu tumekuwa brainwashed, kwa sababu pia ya mifumo ya elimu ambayo tumeletewa. Na ndio maana siku zote nakuambiaga tuna wasomi wengi Afrika, lakini hawajui ni kwa nini Afrika ni masikini. Ukiwauliza na wao wanakuambia hatujui. Lakini ni msomi huyu, sio wa kumlaumu yeye, tunalaumu mfumo wa elimu kwa sababu tumekuwa ni containers.
Mfumo.
Yes, hiyo hapo.
Because
I am because we are. Ndio hiyo Ubuntu hiyo.
we are. I am because.
Yes, I am because we are. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo tuna nini? Ubuntu is an ancient. Umeona humanity to others. Maana yake Ubuntu hiyo, umeona definition yake.
Yeah.
Humanity to others. Yani utu kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Ndio hapa anasema Ubuntu is an ancient African word meaning humanity to others. It is often described as reminding us that I am what I am because of who we all are. We bring the spirit of Ubuntu to the world of computers and software. Umeona, yaani tunaleta hiyo sasa hiyo roho ya Ubuntu katika ulimwengu.
Na software mahali ambapo kila mmoja yuko anaangalia mambo yake. Ndio maana yake.
Na hapo wameongea vizuri kabisa kwamba ni neno la Kiafrika.
Ni neno la Kiafrika. Yes, kwa hiyo ni ancient African word ambalo sasa ndio maana yake niko hivi kwa sababu wote tuko hivi.
Tuko hivi.
Ndio ile sasa maneno wanakuambia Mzee Nyerere alituletea, alitujengea misingi ya ujamaa na alijenga misingi ambayo haitakiwi mtu yeyote aje kuivuruga hiyo misingi.
Mwalimu, hapo nimekuelewa vizuri sana.
Elewa? Yaani huu msingi haitakiwi mtu yeyote aje kuivuruga. Na mtu yeyote anayejiita yeye ni mwanademokrasia na anataka kutuvurugia misingi ya ujamaa ambayo Mwalimu Nyerere aliijenga, huyu tutatakiwa tumpinge kwa nguvu sana. Kwa sababu angalia Tanzania, tuna upendo sana wa Tanzania Yaani ukiacha mataifa mengine, na mataifa mengine sio mbali sana, unakuta ni majirani tu, lakini unakuta watu wanapishana hata hawasalimiani.
Sana.
Na kwao ni kawaida tu.
Ni kweli mwalimu.
Wameiga tamaduni za watu wengine. Lakini angalia hapa kwetu, na ndio maana unaambiwa Tanzania ni nchi inaongoza kwa upelelezi, kwa sababu kila mwananchi ni mpelelezi.
Kwa nini mwalimu?
Umeniuliza kwa nini?
Hautajibu nje ya mic mwalimu.
Hapana, naweza kukujibu tu.
Karibu mwalimu.
Wewe hata hapo pale unapokaa wewe pale.
Ndio.
Hebu vusha uone. Utakuta habari ziko sawa.
Ni mfuko huu.
Huna haja ya kuweka CCTV camera.
CCTV.
CCTV. Kwa nini? Kwa sababu yani, lakini ni kwa sababu ya misingi ambayo tumejengewa na hii inaleta usalama.
Ndio kitu ambacho Yes, na ndio kitu ambacho mimi pia mwalimu naweza nikachangia hapo. Imetufanya sisi pia Watanzania kuwa na uwezo wa kuishi mahali popote.
Ndio.
Na ukaishi na mtu ambaye si wa sehemu yako na mkaishi naye vizuri. Unaweza ukatoka hapa Arusha, wewe ni Masai, ukaenda kuoa sehemu nyingine.
Yes.
Mtu wa kabila lingine kabisa, na mkawa kitu kimoja.
Na ukakaribishwa kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Na ukawa kitu kimoja kabisa. Ndio ile Ubuntu.
Ubuntu sasa. Yes, lakini sasa kwa baadhi ya mataifa ya Afrika unaona wameendekeza sana ukabila.
Sawa.
Yani wa kabila hili hawezi akaingiliana na kabila hili. Au unakuta wafika mahali mpaka watu wanauana.
Wanauana.
Yani sisi wote ni watu wamoja lakini tunauana. Mfano ni mauaji ya kimbari ya Rwanda, 1994.
Rwanda pale.
Mhutu na Mtutsi wanauana. Lakini unashangaa hivi nyinyi wote si wa Afrika? Mmeona wapi wazungu wanauana kule? Mbona inakuwaje kuwaje? Wenzetu hayo mambo walishayaacha zamani, lakini ni kwa sababu gani? Hatuijui historia yetu, hatuthamini utu wetu. Ndio maana
Kwa tungeijua historia yetu, haya mambo yasingekuwa yanatokea.
ndio Yasingetokea,
Tungekuwa na umoja sana,
mtu mmoja kwa mwenzake. Sasa kuta mtu amezaliwa kwenye mazingira hayo, atajua vipi historia yake?
Hatari.
Atathamini vipi? Yeah.
Bana, asante. Dakika 25 mara baada ya saa 3 usiku. Hii ni Hazina katika Historia, tunazidi kusonga mbele na hii ni NY.